Evaluation ni tathmini. Sasa hii inakuwa ni holistic approach ambayo hatuangalii mwanafunzi kufanya tu na kujibu kwenye hapa, tunaangalia mambo yote yanayohusiana na ufundishaji, ujifunzaji na utahini kwa mwanafunzi mwenyewe, kwa mwalimu wake, kwa mkuu wake wa shule, kwa bodi yao ya shule, kwa vitabu, kwa madarasa, kwa kalenda ya kufundisha, kwa umbali wa kutoka darasani, kwa utamaduni, kwa mambo yote yanayoathiri usomaji na ufundishaji katika ngazi ya elimu. Kwa hivyo ni evaluation. Sasa tukasema tuanze na masomo manne. Tunashukuru wizara imetukabidhi kazi hii tuifanye, tumekamilisha. Sasa katika haya masomo manne ambayo tuliagizwa kufanya tathmini yake, somo la kwanza kabisa ni King of all subjects, mathematics. Kama mlivyosikia hapa katika kwaya wamekuja na wimbo maalum wa hisabati. Sasa hesabu ni science ya numbers, na kwenye nyimbo nilisikiliza kwa makini, inatamkwa mle ndani ndio kuna biashara, kuna kilimo, kuna sanaa, kuna kila kitu ni hesabu. Na sisi mwaka huu Baraza la Mitihani, kama ambavyo tayari wadau na mamlaka mbalimbali wamekushafahamu, katika eneo hili la somo la hisabati, moja ya badiliko kubwa katika mtihani wa mwaka huu wa darasa la saba, mtihani wa hisabati utakuwa hauna multiple choice kwa mwaka huu, kuanzia mwaka huu. Tunashukuru wadau wamepokea fomati na mafunzo mbalimbali yamekuwa yakiendelea. Kwa hivyo tusaidiane pamoja kuhakikisha kwamba tunaliwezesha hilo. Lakini kuna somo la biology, science of life. Hapa napo tukaambiwa tufanyie tathmini kwenye somo hili. Lakini tuna English language. Na mwisho kabisa katika masomo yetu manne tutaangalia somo la physics, study of matter, energy, king of science. Mheshimiwa Waziri, haya masomo manne yameonekana yaanze kwenye tathmini, na kisha baada ya fezi hii tutafanya sasa fezi ya pili tutakapofanya tathmini katika masomo yote ya msingi 9, yakiwemo haya manne ya kwanza tutarudia tena, kisha tutafanya jiografia, tutafanya chemistry, tutafanya Kiswahili pamoja na civics na history. Sasa baraza kama baraza tumekuwa tukitoa feedback ya aina mbalimbali. Kila mtihani unapokwisha tunaandaa vitabu vinaitwa Pira, Sira kwa ngazi mbalimbali, tunatoa reports mbalimbali kwa wadau, na mpaka ninavyozungumza sasa kwa PSLE ya mwaka 2023 tayari vitabu hivi vimetoka, vipo kwa wadau, na sasa tunamalizia vitabu kwa ajili ya mtihani wa kidato cha 4. Mheshimiwa Waziri, hali ya ufaulu kijumla katika nchi yetu, ukiangalia takwimu, nianze na upimaji wa darasa la 4. Ukiangalia takwimu kwa miaka 10 iliyopita, ufaulu wetu katika upimaji wa darasa la 4, ufaulu wa jumla umekuwa uko above 80%. Above 80%. Kwa hiyo iko hapo, itapanda kidogo, itashuka kidogo, itapanda kidogo, lakini tuko above 80%. Na miaka 10 hiyo utaona namba ya watahiniwa imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo ufaulu tume maintain katika 80%, lakini idadi ya watahiniwa, mfano mwaka 2015 darasa la 4 walikuwa wako around 900,000 na sasa hivi katika usajili darasa la 4 wako 1,800,000. Sasa inapotokea drop out ndio unakuta wanaofanya mtihani 1,600,000, 1,500,000, lakini usajili unakwenda mpaka 1.8. Maana yake nini? In 10 years Hii data imedouble kutoka 900,000 ya 2015 na sasa 1,800,000 katika usajili 2023. Lakini ufaulu tumeendelea ku maintain above 80%. Darasa la saba, mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, tulikuwa 67%, lakini mpaka mwaka jana tumeweza kufika 80%. Kwa hiyo tuliwahi kufika miaka michache nyuma 81, 82, tukafika 79, tukafika 80. Kimahesabu huo ni ufaulu unaofanana. Kwa bado tume maintain hiyo average performance average ya darasa la saba kwa miaka kama mitano sita hivi katika 80%, ambapo miaka 10 iliyopita tulikuwa 67. Lakini takwimu zinaonyesha usajili umeongezeka na unaendelea, ukiona hiyo grafu ilivyo hapo, unaendelea kupaa mwaka hadi mwaka. Mfano mwaka 2015 tulikuwa na wanaomaliza darasa la saba chini ya 800,000, lakini sasa wanaofanya darasa la saba 1,390,000 na kitu, almost 1,400,000. Mheshimiwa Waziri, kwa sekondari form 2 ufaulu na wenyewe kwa miaka yote 2015 mpaka mwaka jana 2023 umekuwa uko juu ya 85% wa form 2, ufaulu wa jumla 85%, na usajili wake umekuwa ukipaa. Angalia huo mchoro, hiyo line inavyokwenda hivi, ziko direct proportional. Performance na size ya candidature iko direct proportional. Lakini ukija form 4, kidato cha 4, utaona ufaulu wetu sasa umefika 89% na 2015 tulikuwa 67%. 67, tukaenda 70, tukafika 77, tukafika 85, tukafika 87 na pointi, tukabaki 87 na pointi. Mwaka jana tulikuwa 89.36 ufaulu wa jumla kidato cha 4. Lakini namba nazo zinazidi kuongezeka. Mfano, waliofanya kidato cha 4 mwaka 2015 walikuwa chini ya 400,000, lakini mwaka 2023 walikuwa wanakaribia 600,000. Kidato cha sita ufaulu wa jumla utaona ufaulu umekuwa above 90%. Sasa huku kidato cha sita tunaanza kuongea lugha ya 90%, 98, 97, 98. Nilikuwa natangaza matokeo mwaka jana kidato cha sita, nikasema sasa ufaulu umeongezeka. Ukiangalia ongezeko la mwaka jana kutoka mwaka juzi ni 0.03%, lakini mwaka juzi tena ilikuwa 99.62, ni 0.2. Kwa hivyo 99 na pointi ni kama kusema ni 100%. Kwa ufaulu wa kidato cha sita umekuwa katika 98%, 98, 99, 99, 99, kwa sababu lazima atokee hata mmoja akifeli haiwezi kuwa 100. Sasa uko hivyo. Lakini Mheshimiwa Waziri, kidato cha sita mwaka 2015 walikuwa 20,000 na kitu, lakini mwaka jana walikuwa almost 100,000, increment ya zaidi ya 500%. Kwa hivyo ufaulu umeboreka, pamoja na kwamba idadi ya watahiniwa nayo imekuwa ikiongezeka. Na hapo kwa kidato cha sita niliweke vizuri, ndugu washiriki, hisabu kama ilivyoelezwa hapa kwamba hisabati ni changamoto katika ufaulu. Unapofika kidato cha sita, story inakuwa ni tofauti. Mwaka jana, Mheshimiwa Waziri, katika mikondo ya lugha Na arts na business, ufaulu wa kidato cha sita ulikuwa zaidi ya 90%. Mkondo wa sayansi ufaulu ulikuwa 74%. Kwa hivyo ukiangalia percentage wise utaona arts, lugha na biashara iko juu 90%. Science 74%. Lakini ukiziangalia takwimu waliofanya science kwa ubora wa ufaulu, ukichukua waliopata division 1 na division 2 wa science ni wengi zaidi kuliko waliofanya arts, lugha na biashara. Kwa hivyo wanaokwenda sokoni wakiwa wengi zaidi, waliofaulu vizuri zaidi ni wa science. Ukiangalia asilimia, utakwambia asilimia bado science tuko 74%, lakini lugha, sanaa na biashara ni asilimia zaidi ya 90. Lakini katika uzalishaji walioingia sokoni wenye division 1 na division 2 wengi zaidi, wenye umahiri wengi zaidi walikuwa ni mkondo wa science. Na science tulivyoichambua zaidi, ndani ya science kuna tahasusi PCM, PCB, PGM, CBG na kadhalika. Ukiangalia tahasusi hizi zote, kwa nini science imekuwa na wengi zaidi waliofanya vizuri? Tukaja tukagundua ilibebwa na somo la hisabati, ambapo kule advanced tunaita advanced mathematics. Sasa kumbe PCM na PCB ukizirank na PGM, utaona PCM iko above all other streams, combinations za science. Sasa kilichofanya PCM iwe juu zaidi ni nini? Ni advanced mathematics. Tukasema hebu, mimi nikashtuka kidogo, sema hebu tuangalie vizuri zaidi. Tukaichukua sasa hii advanced mathematics tukaichanganya na masomo yote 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 ya kidato cha sita yote, tukaona ndiyo somo liliongoza kwa kuwa na A nyingi zaidi, advanced mathematics. Sasa ugumu unatoka wapi? Mbona huku A level au sekondari ya juu hili somo ndio limekuwa na A zaidi kuliko chemistry, kuliko history, kuliko Kiswahili? Sasa ukija sekondari ya chini, O level, tuiangalie mathematics kidogo. Majibu yalionyesha kwamba pamoja na kwamba ilikuwepo excellent, very good, good, lakini walikuwepo wale wanaoshindwa kuhesabu kwa asilimia 38, almost 40%. 40%. Sasa kama huwezi 3 R's, huwezi hesabu ile ya awali, na hesabu ni lugha, hesabu ni lugha. Obvious, ukifika darasa la tatu hesabu yake itakusumbua, ukifika darasa la tano hesabu yake itakusumbua, na ukifika sekondari itakuwa inaendelea hivyo. Lakini tukasema hebu tuangalie katika hawa walioshindwa, hii asilimia 39 hii walioshindwa kuhesabu, wameshindwa kwenye maswali gani? Mheshimiwa Waziri, wale watoto tumekuja kuona ukiwapa swali la kujumlisha wanashindwa, lakini ukiwachorea viboksi wanapata. Ukiwapa maswali ya kufikirisha wanapata. Ukiwapa maswali ya michoro wanapata. Ukiwapa namba wajumlishe wanashindwa. Ukiwapa machungwa wajumlishe wanaweza. Ukiwapa namba wanashindwa. Ukiwapa hela wagawane wanaweza. Ukiwapa namba wanashindwa. Nikakumbuka ule mfumo ambao wenzetu wanautumia wa Singapore, mfumo ule wa CPA Concrete, pictorial na abstraction. Wenzetu wanafundisha kwa mfumo wa zege. Mfumo wa zege. Hesabu ni mchezo. Kwa hivyo lazima watoto wacheze kuelewa hesabu. Wasome hesabu kwa vitendo, by doing. Na hapo utaona katika wasilisho hili mbeleni huko utakuja kuona katika moja ya changamoto tuliyoibaini katika ufundishaji, ule ufundishaji wa kizege wa kucheza ambao ndio hesabu inahitaji hiyo, ilionekana ni 2% tu. Lakini mfumo wa ufundishaji, lectures, questions, answers, discussion na whatever, hizo zimekuwa na asilimia kubwa sana. Standard 4, hisabati ilifika 73% mwaka 2015. Sasa imekwenda mwaka jana 2023 iko 54%. Sasa hapa niseme kidogo, ndugu washiriki, tuliona kule katika standard 4 ufaulu wa jumla tumekuwa tukimaintain above 80% pamoja na kuongezeka idadi ya watahiniwa. Inapokuja kwenye somo la hisabati specific, ufaulu umekuwa ukidrop. Kwa kwenye hesabu iko inverse proportional kati ya idadi ya watahiniwa na ufaulu wao. Katika masomo yote kiujumla iko direct proportional. Watahiniwa wanaongezeka na ufaulu umekuwa ukiboreka. Katika hesabu watahiniwa wanapoongezeka ufaulu unashuka. Darasa la 7 PSLE, ukiangalia 2015 tulikuwa na ufaulu wa 49%, tukaenda tukafika 66, 64, tuka drop 55, tuko 48% kwa ufaulu wa mwaka jana. Of course mwaka 2021 tulianza na utahini wa umahiri kwa mfumo wa upimaji. Tulianza kupima kwa mfumo wa umahiri. Mheshimiwa Waziri, sasa tuje kwenye level ya sekondari, form 2. Form 2 mnaona hivyo vibox hata havionekani kabisa. Kwa ufaulu wa hesabu umekuwa chini sana. Form 2 ufaulu wa hesabu umekuwa chini sana. Lakini hapa niseme kidogo kwamba pass mark katika ngazi ya sekondari ya somo lolote la sekondari, pass mark ni marks 30. Sasa ukiangalia katika somo la hisabati tumekuwa na average ya 21, 20, 19, 20, 19, 20 national average. Maana yake ni nini? Maana yake kwa kuwa pass mark ni 30, tungepata average ya 30, tungesema okay, nchi nzima tumefaulu kwa marks 30. Ukipata national average 21, maana yake kinchi tuko below pass mark. Haimaanishi kwamba hakuna A. A zipo, B zipo, C zipo. Lakini ukitafuta average sasa kitaifa yote, wale wa A wanavutwa na wengi wa huku chini, kwa hivyo sote tunakuwa below pass mark, na kwa hivyo national average yetu form 2 kwenye hesabu imekuwa 2019, 2019, 2019, kwa miaka kadhaa tuko hapo. Mheshimiwa Waziri, katika hii national average ya 2019 2019 bado ipo mikoa na yenyewe iko below hiyo national average. Kidato cha nne. Kidato cha nne kumeonekana improvement kubwa sana mwaka jana.
Tulikuwa kwa miaka 4 katika somo la hisabati tumekuwa na ufaulu mwaka 2018, sorry, mwaka 2017 tulikuwa na ufaulu wa asilimia 19, 2018 asilimia 20, 2019 asilimia 20, 2020 asilimia 20, 2021 asilimia 19, 2022 asilimia 20. Kwa miaka 6 tumecheza 20, 19, 20, 19. Mwaka jana somo la hesabu ndio somo pekee lililo improve zaidi kuliko masomo yote. Kwa tumetoka baada ya kukaa miaka 4 mfululizo katika average ya 20, sasa tumetoka 20, mwaka jana tumefika 25. Bado tuko below pass mark. Tuko below pass mark. Lakini tumeongeza huo ufaulu kwa asilimia 5. Kidato cha sita kama ambavyo nimekushaeleza awali, ufaulu wake advanced mathematics huko juu. Mheshimiwa Waziri, sasa trend kwa miaka 4 hali iko hivi ya hesabu. Ukiangalia hiyo graph, sekondari baa zake ziko chini, primary ziko juu. Utaziona pale kuna haja ya kutoka na mwelekeo pamoja kuona namna ambavyo tuweza tukaliinua hili somo. Sasa performance by region. Ukiangalia Mheshimiwa Waziri, somo hili la hisabati kati ya mwaka 2015 mpaka 2023 kuna mikoa hapo nimeiwekea red color. Red color maana yake ni nini? Kwa miaka 10 mikoa hii imekuwa chini ya wastani wa kitaifa kwa somo la hisabati kwa miaka 10 mfululizo. Mfano mwaka jana, mwaka 2023, ufaulu wetu uliboreka kitaifa kutoka 20 mpaka 25. Lakini upo mkoa una asilimia 11. Upo mkoa una asilimia 15. Upo mkoa mwingine umekwenda above national average, imetoka 25, kuna mkoa umefika 32 ambao ni above pass mark 33. Lakini naomba niseme Mheshimiwa Waziri, hakuna mkoa uliofaulisha zaidi ya asilimia 35. Kwa hivyo tumevutana vutana hapo 33, 34, 30, 29, 28, tukaja tukapata hiyo national average ya 25. Sasa hii mikoa ukiangalia katika standard 4 below national average, PSLE below national average, wakija form 2 below national average, kija form 4 below national average. Kwa hiyo kwa nini tunatoa hii tathmini? Maana yake kama mfano tunataka kuaddress hili tatizo, basi tuwe na mahala pa kuanzia. Kama kuna mkoa 2015 ulikuwa below national average kwa standard 4, mwaka huo huo ukawa below national average kwa PSLE, mwaka huo huo below national average kwa form 2, kwa form 4, alafu ilipofika 2016 ikawa hivyo hivyo, 17 hivyo hivyo, 18 hivyo hivyo, 10 mpaka mwaka jana hivyo hivyo. Maana yake kama nchi hatuwe kuna utakuwa unatuvuta tu huu kwa miaka 10 mingine ijayo. Physics kwa form 2 performance kama inavyoonekana ilipanda ikadrop. Kwa hivyo kwa miaka 4 iliyopita na yenyewe bado physics kama somo muhimu sana katika science, na lenyewe limekuwa bado tunahitaji tuweke nguvu ya ziada kuliinua somo hili katika upimaji wa form 2. Lakini tunapofika kwenye kidato cha 4 Hili somo linabadilika. Sasa tofauti ya physics na hesabu ni nini, Mheshimiwa Waziri? Physics changamoto zake hazifanani na hesabu, kwa sababu hesabu inapofanya vibaya form 2, mkifika form 4 kuna kufanana katika ufaulu, hali ya form 2 ilivyokuwa na hali ya form 4. Physics form 2 inapofanya vibaya, ikifika form 4 inatoka 20 inafika 70. Kwa ile maana ya upimaji sasa pale inaonekana kwamba tulipima kidato cha pili tukaona umahiri fulani katika physics hauko vizuri, tukaweka mikakati, tuka improve teaching na learning katika mashule. Tunapofika form 4, physics iliyokuwa na 20% form 2, cohort ile ile ikifika form 4 inageuka inakuwa na 70%. Hicho hukioni katika somo la basic mathematics. Katika advanced level kama ilivyo masomo mengine halina shida. Sasa mikoa ambayo katika physics tukisema sasa tuanze kuipush mikoa hiyo, imekuwa ikioperate below national average katika form 2, katika form 4, ni hiyo ambayo nimeiwekea rangi nyekundu. Dodoma, Ruvuma na Tanga inatokea tena Dodoma, Ruvuma na Tanga kwa kidato cha 4, na hiyo mikoa mingine ambayo tumeiweka hapa. Sasa sababu nini? Kama hakuna walimu wa physics kule, au kuna kucompromise teaching calendar, kuna mambo ya culture, kuna mambo ya miundombinu na kadhalika. Sasa ndio maana tumeleta kwa wadau pamoja tufanye tathmini ya pamoja. Biology, somo hili limekuwa likifanya vizuri kwa wastani, na sasa katika ngazi ya form 4 limefika 70% ufaulu wake, na kule advance halina shida. Lakini biology hiyo hiyo pamoja na kwamba ina ufaulu mzuri katika ngazi ya kitaifa, kuna hidden facts katika biology, na hidden facts mojawapo ni hiyo. Biology unaikuta kuna mikoa iko below national average kwa form 2, halafu mikoa ile ile unaikuta tena kwa form 4 below national average. Kwa hiyo nimejaribu ku highlight katika somo la biology. Kwa hiyo pengine biology isionekane kwa sababu ufaulu uko juu kitaifa, ukiscreen zaidi kimkoa unaweza kuona mikoa bado iko below national average kwa muda mrefu, na katika ngazi ya form 2 na katika ngazi ya form 4. English language ufaulu wake umekuwa ukiboreka kuanzia standard 4. PSB umedrop kwa miaka mwaka juzi ilidrop, mwaka jana ika improve, na hivyo hivyo katika ngazi ya form 2 mwaka juzi ilidrop, mwaka jana imeimprove. Kule form 4 iko kwenye average nzuri 69%, advance haina shida, na katika ngazi mbalimbali. Hii ni orodha ya mikoa ambayo iko below national average kwa miaka kama 10 iliyopita. The big question sasa, Mheshimiwa Waziri, hapa tunapata nini katika sekondari ya juu? Tunaondokaje katika sekondari ya chini na katika elimu ya msingi tunaondokaje? Lakini kwenye masomo haya ya hisabati, physics, biology na English language tukiyatathmini kwa ujumla wake, sababu za kufeli hisabati form 2 ndio zile zile za form 4. Kama kuna mkoa umefanya vibaya form 2 na ukafanya vibaya form 4 na ukafanya vibaya darasa la 7 na ukafanya vibaya darasa la 4, ikafanya hivyo kwa miaka 10 mfululizo, sababu ni nini? Sasa tulifanya study ndogo Tukasema tuangalie kidato cha pili peke yake. Tukajikita kuangalia performance by gender, locality, lakini tukaangalia teaching na learning gaps na qualifications za walimu, kama wana cover curriculum na competence ya walimu, ili tuweze kupropose sasa maeneo ya kuboresha. Kwa hiyo tulifanya assessment kwenye haya masomo manne. Tulichukua wanafunzi kwa walio cover umahiri wa form 1 na nusu ya umahiri wa form 2. Kwa hivyo tulikuwa na watahiniwa 10,758 na tulichukua shule 359 za sekondari. Katika kila mkoa tulichukua around shule 12 mpaka 15. Kwa hivyo zoezi hili, Mheshimiwa Waziri, lilifanyika nchi nzima kwa mikoa yote na kila mkoa ulishiriki, na katika mkoa tuligawanya tena kihalmashauri. Kwa kila halmashauri tulichukua tena kuhakikisha kwamba hakuna halmashauri hata moja inakosa kushiriki. Kwa hivyo tukaangalia pamoja na kuwapa mtihani, tukasema tuwaulize, tuongee na hawa wadau. Kwa hiyo tuliongea na mwanafunzi mwenyewe, tuliongea na mwalimu wa somo, tuliongea na headmaster, mzazi na memba wa school board. Lakini tulichukua shule za serikali, tulichukua shule za binafsi, tulichukua shule za mjini na shule za vijijini na kadhalika. Na pamoja na shule vile vile tulichukua walimu tarajali katika vyuo vya ualimu, wanafunzi 892, teacher students 892, nao tukasema tuwape ule mtihani, ule ule mtihani wao tuwape waufanye. Sasa tuliona kuna finding hii ya kwanza ambayo mimi hii nilivyoiona hii haikunishtua sana. Finding hii ilisema kwamba male students scored from excellent to satisfactory was higher than the percentage of females in all subjects. Masomo yote boys walionekana wamefanya vizuri kuliko girls. Na hiki nikiweke vizuri, ndugu washiriki. Sasa hivi ukitazama takwimu za matokeo yetu tunayotoa, mwaka jana wakati tunatangaza matokeo ya darasa la 7, nilitoa statement nikasema wavulana, wasichana wamefaulu wengi zaidi, lakini wavulana wamefaulu vizuri zaidi. Kwa sasa hivi ukitoa mtihani kama una watahiniwa 100, halafu nusu ya watahiniwa 100, 50 ni girls, 50 ni boys, majibu utakayopata watakao kuwa wamefaulu vizuri zaidi, kama wako 20 vizuri zaidi 20 katika 100, utakuta boys wengi zaidi. Lakini kama waliofaulu kijumla ni 50, basi utakuta pengine zaidi ya nusu waliofaulu ni girls. Na hii pengine ni sababu pia ya enrollment, idadi ya wasichana imekuwa ni kubwa kubwa zaidi kuliko wavulana. Katika locality tumeona katika masomo yote manne kwa kweli shule za mjini zimekuwa na performance nzuri zaidi kuliko shule zilizoko kandoni, rural schools. Katika competence tulijiridhisha kwamba walimu wanayo competence kwenye masomo yote manne na wao walifanya ule mtihani, na kwa kweli wengi walifaulu kati ya good na excellent, lakini tulipata 2% walifeli. 2% walifeli katika somo la hisabati. Qualification Tuliangalia bachelor level, diploma level. Of course minimum qualification ni diploma. Sasa kuna wale ambao wanakuwa na added advantage, wanajiongeza, wanapata na bachelor. Kwa hiyo tuliona kwamba wale wenye bachelor wengi wako urban kuliko walioko rural schools, lakini in terms of qualification, in terms of experience, tukaona wenye experience zaidi wako vijijini. Kwa ukimtafuta mwalimu ambaye kabobea kwenye ufundishaji lakini ana miaka 30 mpaka 40 darasani, wengi utawapata wako kwenye rural schools. Katika grades hivyo hivyo tuliona kwamba waliofaulu kwenye vyeti vyao. Sasa hapa tuliangalia qualifications, grades ambazo wameattain wakati wakifanya program zao. Tukaona kwamba wengi waliokuwa na A na B plus na B katika vyeti vyao, vyuo vya form 4, vyuo vya form 6 au vya diploma ya ualimu, wengi walikutwa katika shule zilizoko katika urban schools. Katika curriculum tuliona competence coverage kwenye masomo yote ilikuwa kati ya asilimia 66 mpaka asilimia 100. Kwa hivyo wana meet ile teaching calendar kwa asilimia hiyo, regardless of the school locality. Lakini shortage of teachers masomo yote manne tulipata kukaribiana kwa asilimia. Shortage of teachers katika physics, biology, English na mathematics 28, 29, slightly ziko sawa sawa. Kwa hivyo hii tafsiri yake ni kwamba kuna shortage of teachers kwenye all four subjects. Language of instruction, asilimia hiyo ya walimu walikutwa wanatumia English vizuri kwenye teaching and learning, na asilimia hiyo walikuwa wanafanya code mixing na code switching ya lugha. Methods of teaching and learning tulikuta kwamba interactive lectures, questions and answers na guided discussion. Hizi ndio njia tatu wanazozitumia kwenye ufundishaji. Lakini case based learning na project based learning ni kama iko ndogo sana. Kwa asilimia 2 kama unafundisha lectures kule chini na katika tunahimiza competence curriculum na mambo ya umahiri na 21st century skills, na ni vizuri zaidi kujikita kwenye case based learning ambayo wanafunzi watakuwa wanapata umahiri zaidi, wanapewa problems, open ended problems, wana real life problems, wanazikaa wanazifanya kazi, wana discuss pamoja. Na sasa hii method hii imeonekana kwamba ni kama inatumika kwa asilimia ndogo sana. Lab facilities by 68%, lakini improvement on teaching and learning katika schools na home pia imeonekana iko nzuri, above 70%. Na Mheshimiwa Waziri, hapa ndo mahali ambapo kwa nasema mfano kama KK, kusoma, kuandika na kuhesabu. Kama unakuja kumkuta mtoto anafika darasa la 4 hana KK, wakati mwingine anapenya penya anafika mpaka la 7 anakamatwa hana KK, lakini jamii inayomzunguka pale nyumbani, baba, mama, ndugu wote, majirani wote wana KK, lakini mtoto anafika la 7 hana KK. Ndio inakuja ile dhana ya community engagement katika kuwa na KK jamii. Kuna vitu vingine sio kila kitu, kuna ambavyo una learn from home. Kwa hivyo facilities na environment ya teaching learning katika mazingira nyumbani pia, tafiti hii ilionyesha kwamba katika wale ambao walifanyiwa huu utafiti basi by 70% mazingira ni mazuri. Lakini LMS, Learning Management System, na yenyewe ilionekana kwamba inatumika by 50% kwa sababu 42 na 10%, almost half ya respondents wameonyesha kwamba wanatumia mfumo, lakini wamesema kuwa na challenge katika mambo ya internet connectivity. Sasa Mheshimiwa Waziri, nimalizie kwa kusema kwamba Hizi findings zina akisi performance tulionayo katika mitihani yetu ya upimaji wa kuanzia ngazi ya primary mpaka sekondari. Ukiangalia matokeo ya hali ya ufaulu ilivyo na hiki ambacho tumekiona huku, kwa kweli kuna uhalisia. Sasa tuna recommend kwamba monitoring na evaluation ya implementation of the teaching strategies bado ni muhimu, lakini sasa pengine badala ya kuangalia mambo katika ujumla wake, tuanze kuyatafuta masomo yale sumbufu moja kwa moja. Yaani tuseme kama Tanga, mfano tuko Tanga, nitoe mkuu wa mkoa kwa ruhusa yako, nitoe mfano wa Tanga. Kama tuko Tanga, kwa nini ukahangaike katika ujumla katika somo ambalo miaka 10 limefanya vizuri above national average, wakati Tanga data zaonyesha wazi biology kwa miaka 10, hata kama kinchi tuko vizuri, lakini kwa miaka 10 biology Tanga iko below national average. Kama kuna hiyo nguvu ndogo, basi tuielekeze hapo. Ndio dhana ya hizi recommendation, lakini kujikita katika competence based teaching na learning na a balanced and adequate allocation of teacher resources and other educational resources. Hiyo ni muhimu sana. Katika Mheshimiwa Waziri, kuna article moja nilikuwa naisoma, kuna baadhi ya nchi, tena baadhi ya nchi za Afrika zimetajwa. Wakati mwingine problem sio resources wala sio availability of resources, ni allocation of resources. Sasa utafanyaje allocation of resources kama hujui wapi pa kupeleka? Ukichukua sasa hivi hapa sahani za chakula utugaiwe sawa sawa. Mimi natoka kunywa chai sasa hivi, kuna mwingine hajakunywa chai kabisa, si ndio hivyo? Lazima tuwe na balanced and adequate allocation of teachers and other educational resources kulingana na facts zilizopo on the ground. Mheshimiwa Waziri, majibu ya hoja hizi zote tayari wizara tunayo. Na mimi niwapongeze sana viongozi wa wizara. Tuna sera yetu, ukiisoma sera ukiielewa vizuri, haya yote yametajwa. Tena yametajwa kuanzia katika hiyo learning curve unayoionyesha hapa, kuanzia kijana akiwa katika motivate stage mpaka akishashika kabegi kale akiwa advocate stage. Asanteni sana kwa kunisikiliza.